Kikosi kazi kinapendekeza kwamba mchakato wa katiba mpya uendelee, lakini wanaendelea kusema hata hivyo, mjadala wa kitaifa kuhusu katiba mpya uanze kabla ya kuanza kwa mchakato wa kuandika katiba mpya ili kujadili ajenda muhimu ambazo wamezitaja katika taarifa hiyo. Ndugu wanahabari, ukilinganisha andiko hili ambalo nilisema lina sura ya spinning na hotuba ya mwenyekiti wa kikosi kazi wakati wa kuwasilisha ripoti, mtaona kwamba kuna mambo ambayo kwa makusudi andiko hili liliamua kutoyaweka bayana kwa wananchi kimaandishi kupata urahisi wa rejea. Nimesikiliza hotuba kamili ya mwenyekiti wa kikosi kazi. Katika hili eneo la mchakato wa katiba, mwenyekiti wa kikosi kazi alisema kwamba walipokea maoni ya aina mbili. Mosi, walipokea maoni ya kundi ambalo lilisema hakuna sababu ya kuandikwa kwa katiba mpya ya nchi isipokuwa kama kuna marekebisho yafanyike. Lakini pili, walipokea maoni ambayo mwenyekiti wa kikosi kazi alieleza kuwa yaligawanyika katika makundi matano kuhusiana na masuala yanayohusiana na mchakato wa katiba. Sitatumia muda mrefu kurudia yale ambayo mwenyekiti wa kikosi kazi aliyaeleza katika hayo makundi matano, lakini nataka niende moja kwa moja kwenye uchambuzi wa hii ripoti ya kikosi kazi kutokana na hotuba ya mwenyekiti pamoja na nyaraka hii ambayo imesambazwa kuhusiana na eneo hili linahusiana na mchakato wa katiba mpya. Niliweke pembeni kabisa kundi ambalo limetoa maoni kwamba eti Tanzania haihitaji katiba mpya, kwa sababu kundi hili halilingani kabisa na matakwa ya Watanzania, halilingani kabisa na uhalisia wa maoni ya wananchi, halilingani kabisa na historia ya miaka 30 toka kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi ya harakati za madai ya katiba mpya katika nchi yetu, halilingani kabisa na kilichofanyika katika taifa letu kati ya mwaka 2011 mpaka 2024 juu ya kuanza kwa mchakato wa katiba mpaka ukokwama katika bunge maalumu la katiba. Kitu ya kikosi kazi kama nilivyodokeza, aliligawa kundi la pili linalotaka katiba mpya katika makundi madogo matano. Hata hivyo, mwenyekiti wa kikosi kazi hakutoa sababu zozote za msingi za kuachana na kundi ambalo yeye alilitaja kuwa ni kundi la tatu lililosema kwamba mchakato wa katiba mpya uendelee kwa kuondoa ulipokwamia kuanzia kwenye rasimu ya pili ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba maarufu kama Tume ya Warioba. Hakutoa sababu za msingi za kwa nini kikosi kazi kiliachana na pendekezo hili. Badala yake, mwenyekiti wa kikosi kazi akarukia moja kwa moja bila kutoa sababu za msingi za kwamba kikosi kazi kimekubaliana na maoni ya waliosema kwamba liundwe jopo la wataalamu ambalo litaandaa rasimu ya tatu ya katiba kwa maneno yao na kuipeleka kwa maneno yao kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kupitishwa kabla ya kupelekwa kwenda kupigiwa kura ya maoni kwa maneno yao, yani ile kura ya uamuzi wao wameita kura ya maoni. Hapa ndugu wanahabari na wananchi, hapa ndipo ilipo dhamira mbaya na nia ovu ya kikosi kazi ambayo kimsingi mapendekezo yao ni sumu ya kuua au kuvuruga mchakato wa katiba mpya katika nchi yetu, ambao pamoja na historia ya madai ya muda mrefu toka mwaka 91 92 wakati wa Tume ya Nyalali, kazi ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba mwaka 2011 mpaka mwaka 2014 kwenye tume yenyewe na baadaye kwenye bunge maalum, kazi hii yote inakwenda kujaribiwa kuuawa kwa sumu iliyopandikizwa na kikosi kazi katika ripoti ambayo imewasilishwa kwa rais jana. Ripoti hii ya kikosi kazi si tu kwamba imethibitisha kauli yetu ya awali tuliyoisema kwamba kikosi kazi hiki kiliundwa kwa ajili ya kuchelewesha mchakato wa katiba mpya. Awali kikosi kazi kilisema mchakato wa katiba mpya ungeendelea baada ya uchaguzi wa 2025. Umma ulipopiga kelele, Chadema ilipopiga kelele, wadau walipopiga kelele, wakajifanya kukusanya maoni kuhusu kukwamua mchakato wa katiba. Lakini sasa wamekuja na maoni ambayo sio tu Yanakwenda kuturejesha kwenye katiba inayopendekezwa iliyopandikizwa na CCM, bali pia yanaleta hatari kubwa zaidi. Kitendo cha kusema kwamba wanakwenda jopo la wataalamu kuandaa rasimu ya tatu alafu kulipeleka kwenye bunge la sasa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge ambalo umma wote unajua lilivyopatikana katika uporaji wa ridhaa ya wananchi ulioitwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ambapo sisi msimamo wetu wakati wote umekuwa kwamba ni uchafuzi mkuu wa mwaka 2020. Sasa bunge la namna ile ambalo hata wana CCM wenyewe wanalalamikia namna wabunge waliopatikana kuanzia kura ya maoni ya ndani ya chama chao, bunge hilo sasa ndio eti linakwenda kukabidhiwa kazi tukufu na kazi takatifu ya kwenda kupitia rasimu ya tatu ya katiba. Bunge la namna hii lenye hodhi ya chama kimoja, lenye kukosa uhalali wa kukubalika kwa maana legitimacy, likiruhusiwa tu kwenda kufanya kazi hii takatifu na tukufu, litakwenda kuharibu zaidi, na kitakachotoka kwenye bunge hilo kitakuwa kibaya kuliko, sio tu kuliko rasimu ya Warioba au katiba inapendekezwa, kitakuwa kibaya zaidi na hatimaye itakuwa ni sumu ya kuua mchakato wa katiba mpya katika nchi yetu. Katika mazingira hayo, jambo hili linapaswa kupigiwa kelele kubwa sana na umma. Ndio maana kabla hata ripoti kamili ya tume haijasambazwa, tumekuja kufanya uchambuzi wa awali ili kuibua mjadala kwa taifa kuanzia sasa, iwapo ni halali kwa bunge hili lililo na uharamu wa kukubalika, kwa maana illegitimate, kupewa kazi nzito tukufu na takatifu ya kupitisha rasimu ya tatu ya katiba kabla haijapelekwa kwenye kura ya uamuzi wa wananchi. Jambo hili kwa gharama yoyote ile halipaswi kukubalika na wote wapenda haki, wapenda demokrasia, wapenda uhuru, wapenda mabadiliko. Ni lazima kupaza sauti kuikataa ripoti hii ya kikosi kazi na mambo yake yote, kwa sababu ikiruhusiwa tu iendelee kutamalaki ni sumu ya kwenda kuua mchakato wa katiba mpya au kuvuruga kupindukia mchakato wa katiba mpya katika nchi yetu. Lakini hata kama hili bunge lingekuwa lina uhalali wa kukubalika, Watanzania bado tunayo historia ya mkwamo kwenye bunge maalumu la katiba wa mwaka 2014 ambao pamoja na sababu nyingine ulisababishwa na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar wote kuwa sehemu ya bunge maalum la katiba, hatimaye bunge kuhodhiwa na wabunge na maslahi ya kivyama kinyume na maslahi mapana ya wananchi, na hatimaye mchakato wa katiba mpya ukavurugika. Tulitarajia kama kikosi kazi hiki kweli kingekuwa na uweledi, angalau kingekuja na mapendekezo ya ama kutengenezwa kwa chombo cha kitaifa chenye kuundwa na wawakilishi wa wananchi kutoka makundi mbalimbali ya wananchi au wajumbe wa kuchaguliwa moja kwa moja kwa minajili tu ya kufanya kazi ya kutunga katiba mpya ya nchi kwa utaratibu wote ambao ungekuwepo. Katika mazingira ya namna hiyo, umma wa Tanzania usikubaliane kabisa kabisa na mapendekezo yaliyotolewa na kikosi kazi, na badala yake moto zaidi uwashwe wa kudai mabadiliko ya katiba. Nasema haya kwa sababu mmoja wa waliokwenda kutoa maoni kwenye tume, kwenye kikosi kazi, alikuwa ni rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Alikwenda na alipoulizwa na nyinyi wanahabari baada ya kutoka, alisema kikosi kazi kile kimeundwa kupoza joto la kisiasa. Sasa huu ndio upozaji wa joto la kisiasa. Kwa aina hii ya upozaji wa joto la kisiasa, joto la kisiasa linapaswa lipandishwe badala ya kupozwa. Na Chadema tumeanza uchambuzi huu wa awali kama ishara, kama mwanzo wa kupandisha joto la kisiasa la madai ya katiba mpya katika nchi yetu. Tumeyachambua mapendekezo yote ya kikosi kazi kuhusiana na eneo hili la kuundwa kwa bunge, kwa kuundwa kupelekwa bungeni kwa rasimu ya tatu ya mabadiliko ya katiba na maoni yote ya hatua ambazo kikosi kazi kimependekeza kwamba ndio zinapaswa kufuatwa ili kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Kikosi kazi kimependekeza jumla ya hatua 6 za kupitiwa Ili kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Sitazirudia hatua hizo sita zilizopendekezwa na kikosi kazi, ila nitazichambua tafsiri yake ni nini na nini kinapaswa kufanyika. Hivyo mapendekezo ya kikosi kazi yangekuwa na mantiki tu kama walao mosi, yasingelihusisha kabisa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama lilivyo sasa katika kupitisha rasimu ya tatu ya katiba mpya. Pili, hatua iliyofanywa ya pili ya kuhuisha sheria ya mabadiliko ya katiba na sheria ya kura maoni ndio ingepaswa iwe hatua ya kwanza kabisa. Kikosi kazi kimesema baada ya mjadala wa kitaifa, hatua ya pili ndio inapaswa kuwa kutunga kwa sheria. Huku ni kutanguliza mkokoteni mbele ya farasi. Tunasema hatua ya pili katika mchakato wa katiba ndio ilipaswa iwe hatua ya kwanza, yaani kwanza kabisa kama taifa, na hii ilipaswa ifanyike katika mkutano wa bunge wa mwezi Novemba, kupelekwa bungeni kwa muswada wa sheria wa kukwamua na kukamilisha mchakato wa katiba. Na muswada huo kabla ya kutungwa kwake ungetengenezewa mwafaka nje ya bunge. Tatu, hatua iliyofanywa kwanza ya mjadala wa kitaifa wa kupata mwafaka katika masuala ya msingi, hatua hii ingekuwa ndio hatua ya pili, yaani sheria ambayo ingepelekwa bungeni, mswada wa sheria ndio ungeweka sasa utaratibu wa namna gani ya kuendesha mjadala wa kitaifa, vyombo vipi vitumike kuendesha mjadala wa kitaifa, kama ni National Conference, yani mkutano wa kitaifa, kama ni bunge maalumu kwa muundo mpya kutengeneza mwafaka wa kitaifa. Hii ndio ilipaswa iwe hatua ya pili na iongozwe na sheria. Kwa maneno mengine, hoja ya mjadala wa kitaifa ilipaswa itengenezewe muundo, uratibu na utaratibu wa kisheria ili kupata mwafaka na maridhiano ya kitaifa, badala ya hiki kilichosemwa sasa ambacho kwa namna yoyote ni kuigilibu nchi kama vile tunaingia kwenye mjadala wa katiba na utaratibu wa kuharakisha mchakato wa katiba, kumbe ni mbinu zile zile za kuchelewesha kukamilika kwa mchakato wa katiba kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025, wa uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Nne, hatua walioitaja kuwa ni hatua ya tatu ya kuundwa kwa jopo la wataalamu ingekuwa ni hatua ya nne ambayo ingehusisha sasa kuweka katika maandishi huo mwafaka wa kitaifa, kutafsiri kutoka lugha ya kisiasa na lugha ya kijamii na lugha ya kiuchumi kuwa lugha ya kisheria, yaani rasimu ya katiba iliyoboreshwa, kwa maana ya kuiboresha ile rasimu ya Warioba ili kujenga mwafaka wa kitaifa. Lakini wao wamekuja na mapendekezo tofauti ambayo kwa namna yoyote ile hayapaswi kukubalika. Tano, baada ya kuwa sasa mkutano wa kitaifa umeboresha rasimu ya Warioba, jopo la wataalamu limeifanyia kazi, kwa maana baada ya kujenga mwafaka kwenye mkutano wa kitaifa au chombo kingine chochote kilichoondoa kwa ajili hiyo, baada ya jopo la wataalamu. Tano, rasimu ya tatu sasa ingeweza ama kurejeshwa tena kwenye mkutano baada ya kuwa imetoka kwenye jopo la wataalamu, au kupelekwa moja kwa moja kwa wananchi kwenye kura ya uamuzi kama kuna mwafaka wa kitaifa katika masuala ya msingi ambayo yalisababisha mkwamo kwenye bunge maalumu mwaka 2014. Lakini utaratibu uliopendekezwa na kikosi kazi ni utaratibu mbovu, usiokuwa na ratiba, usiokuwa na utaratibu, usiokuwa na muundo mwafaka wa kujenga mwafaka wa kitaifa. Kwa vyovyote vile, utaratibu huu ukiruhusiwa ni sumu ya ama kuua au kuvuruga mchakato wa katiba. Sisi Chadema tuko tayari kuwa mstari wa mbele kuendelea kulinda maoni ya wananchi, kuendelea kutetea maoni ya wananchi. Mbegu zilizopandwa na maoni ya wananchi juu ya haja ya mchakato wa katiba mpya toka wakati wa tume ya Nyalali mwaka 91 92 mpaka sasa, mpaka wakati wa bunge maalum, sisi Chadema tutakuwa mstari wa mbele kuimwagia maji mpaka pale itakapopatikana katiba mpya ya wananchi katika nchi yetu. Kuundwa kwa kikosi kazi kulikuwa ni matumizi mabaya ya pesa za walipa kodi wa Tanzania, na jambo hilo limekuja kudhihirika kwa ripoti mbovu ya kikosi kazi iliyosomwa jana, Ripoti nyepesi ambayo hata katika yale mambo ambayo watu wanayaona ni mapya, ukirudi kusoma rasimu ya Warioba mengine unayakuta, ukirudi kusoma makabrasha niliyoyasema hapa, mambo haya tayari yalishakuwepo. Hakukuwa na sababu yoyote ya kuunda kikosi kazi. Badala yake rais, kwa sababu alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum, ana ufahamu juu ya makabrasha haya, ilikuwa ni kiasi cha serikali tu kurudi kwenye makabrasha haya kuyapitia na kuendeleza mchakato wa marekebisho ya katiba, kuandika kwa katiba mpya na marekebisho ya sheria katika nchi yetu. Lakini cha kusikitisha zaidi ni kauli ambayo ilitolewa jana baada ya kupokea hiyo ripoti nyepesi ya kikosi kazi. Hata kwa hiyo ripoti nyepesi, rais bado amesema haya yaliyosemwa sio amri, serikali itaangalia yapi ya kuyatekeleza, yapi ya kuacha kuyatekeleza. Sasa kama serikali ilikuwa haina dhamira ya kutekeleza, kama serikali ilikuwa haikiamini kikosi kazi, kwa nini iliachia miezi 10 kodi za wananchi wanazotozwa kwa tozo, gharama za maisha zikiwa juu, ambazo zingeweza kutumika kwenye barabara, kwenye maji, kwenye kutoa mikopo kwa wakina mama na vijana, zikatumika kwa miezi 10 kutoa ripoti ambayo baadaye rais anasema sio amri, wana hiari ya kutekeleza au kutotekeleza. Jambo hili ni vizuri serikali ikalitolea kauli juu ya matumizi mabaya ya fedha iliyotumika. Na pamoja na udhaifu wa ripoti hiyo, wepesi wa ripoti hiyo, bado rais anasema tena, anaahidi mbele ya vyombo vya habari kwamba atawapa handshake, atawapa asante pesa nyingine za walipa kodi. Watu hawa 24 hawastahili kupewa asante yoyote, hawastahili kupewa handshake. Badala yake serikali ieleze kwa miezi 10 imetumia fedha za walipa kodi kiasi gani kwenye matumizi yasiyo ya lazima ya kikosi kazi ambacho hakijaja na matokeo yoyote.